So sasa wewe you don't have an issue, like si asha kuhurt already, so mbona umtarajie tena mkwe pamoja?
Venye mi namjua ana cheating and then anarudi, so atarudi tu tena, usi wa kwanza.
Sasa shi.
Poa.
Hi Leila.
Poa.
And as you can see guys, niko na bodyguard hapa and behind me niko na a very big audience wenye wana witness what's going on. So ulikuwa umeni DM.
Yeah.
Unaweza ukatuelezea issue ilikuwa ni nini?
Kuna beshte yangu hapa alichukua chali yangu, so nikimuuliza ni nini like ana vuruga vuruga. Yeah, hiyo ndio shida yangu.
Huyu ndo
Beshte yangu, yeah.
Leila.
Mhm.
Ati ulichukua chali yake.
Sikuchukua chali yake. Saa chali yake kuapproach na aseme hayuko single na unajua uko single, ako sawa, utafanya? Si unafika tu, si ndio?
We.
So ulikuwa unajua ni wangu, mbona ulifanya hivyo?
Okay, mi nilikuwa najua ni wako, lakini issues zenye alikuwa ananiletea kwangu hakuwa anakuambia. That's why.
So like so nyinyi ni mabeshte kiaje kwani?
Si ni maneighbour.
Oh, nyinyi ni neighbors.
Yeah, tunataka home side moja.
We. Kanairo. So sasa wewe ulikuwa unajua chali yake ako na mnaishi na chali yako?
No, hapana, kila mtu anaishi kwao hivyo hivyo.
So sasa wewe ulikuwa unajua wana date but bado ukachukua chali yake.
Sikumchukua, si alisema alikuja tu na issues zingine like nikawa na break up soon. So mi nikamsikia na nilikuwa single, sijakuwa nikidate. Nilimwelewa by the way, he's romantic. So mi nika give in.
We. So sasa like what do you want us to do today hapa?
Kumuuliza mbona alimchukua na alikuwa anajua ni wangu.
So first of all amesema nyinyi mlikuwa na issues.
Hatukuwa nayo. Hatukuwa nayo.
Anasema hawakuwa na issues.
Hawakuwa na issues na zenye alikuwa ananiambia, basi amwambiangi vitu zake.
Vitu kama nini?
Sasa venye anaweza mwambia amfanyiangi vitu venye zinafaa, like ampikiangi poa.
Hebu tusikie comment hapa. Hizo ni vitu gani hawa wanaongelea?
Huyu dem ako na guts surely za kuongea hivyo.
Atuambie. Tunataka kujua, tunataka kujua.
Wewe umenyang'anya mwingine chali yake alafu unaongea hivyo surely.
Uko sure nimemnyang'anya?
Na venye wewe ni mcute hivyo, si uta
Mnakaa kunyang'anya mtu chali?
na huyo mbona ameleta complaint yake hapa?
Chali yake hayuko sawa.
We.
Alimnyang'anya. Mbona ulimchukua kama ni mali safi? Si ungetafuta wako basi.
Weka hujui kuweka chali vizuri, acha tu nikuwekee kubali ai.
Exact, iko sawa.
We, hapa watu wanataka, so hawa wanakusupport ati umwekee chali.
Si ndio? Saa kabla yuko comfortable naye, mbona akuje kuniambia issues zake instead of ambie demu yake, mbona?
We.
Hiyo ni ufala. Huyo dem atafute chali mwingine aachie mwingine chali yake.
Nyinyi mna feel aje?
Huyu chali ndiye alimkujia. Si ukipata mali imewekwa vibaya, chukua. Enda nayo.
Ni best yake. Huyo ni best yake. Huyo ni best yake. Mbona unajua huyo ni wa best yake surely? So wewe unasakula demu wako, si ndio? Nasakula demu wako.
Nikikupata, hiyo na nikikupata.
Kwa sababu wanajuana. They are friends, my friend. Unaona ni mabeshte, si ati ni maadui ama wajuani.
We beshte my foot, beshte my foot.
Mbona?
So wewe unaweza ukachukua chali ya beshte yako.
Si ndio, akinitaka ya nasonga na yeye.
Life is short, is short.
We.
Hivyo ndo nasema. Lakini mi sikuchukua boy wake. For real. In fact angekuwa hapa hadi ungeona ni tu hadi sijui namba alitoa wapi, yeye ndo alianza kuni DM.
So sasa saizi mko pamoja.
Si ndo sisi tuko pamoja. So mi sijui kama kwake ni side chick. Maybe ni kitu kaa hiyo.
Na nyinyi, na uko nini wewe kwanza una feel ni kama uko comfortable, huyo amechukua chali yako and you are not doing anything.
Ni vile tu na feel kumuunda sahii nikiwa hapa.
We.
Yeah.
Nyunda juu ya boy, juu ya mapenzi ya mtu. Na huwezi chukua hiyo love weke kwake, poof, akupende tena.
So hampendi tena.
Sidhani kama nampenda mimi.
Na wewe unampenda?
Mi nampenda, mi nishampenda. Yaani tu venye ako caring nini nini.
Na pesa anakupeanga pesa ama like what is the
Yeah, jana tulikuwa Java House.
Yote tu ni ya uongo, anakudanganya, atarudi tu bado.
So where like you don't have an issue with him being with her saizi juu unamuexpect atarudi.
Sahii sina shida, niko poa. Sina haja acha amchukue akae na yeye. Yeah.
Uko poa? Anaweza kusaidia mahali.
Cheki, cheki, nichukue.
Kuna mtu ameapply hapo nyuma.
Sahii na shida, nitapita na yeye. Pia mimi nitamcheza.
So sasa wewe unataka kumcheza instead of moving on.
Nitamcheza tujue atarudi.
Hapa tu atakaa and then atatoka.
But then why would you be with someone mwenye anachukua beshte yako? Hiyo kwani si inamaanisha hata akurespect?
Pia beshte yangu ni mbaya juu alijua ni uongo and then akamchukua. So wanaweza endelea pamoja.
Sisi si mabeshte hivyo vile unadhania. Kusalimiana tu mambo poa every morning. Hiyo si ubeshte. Hiyo si ubeshte.
Haya, venye atasema tu ni sawa. Haina shida.
So like you're okay with this case at this point?
I'm fine, sina shida naye. Acha akae naye. Si aliona niko poa. Aendelee tu poa.
Okay, so mtashare. Wewe utakubali mshare?
No, I can't share a guy. Why share?
Now
Mbona ni share? Ndo
Ushashare. Ushashare kitambo, umechukua mali ya wenyewe umekuliwa.
Hii ni mali.
Bro, hiyo ilikuwa kwa jahazi. Hiyo siku share. Alisaina tu mahali tu.
we ati alisaidia mahali.
Si hadi sasa anasaidia.
Ha?
Si hadi sasa anasaidia.
So sasa wewe utamjua anasema atarudi. Do you think atarudi kwake?
Anarudi aje? Anarudi kwa nyumba ya nani by the way? Aturudi. Unataka kurudi kwa nyumba yangu? Jaribu tu.
Tutaona, nitarudi cha lazima.
So sasa wewe you don't have an issue, like si asha kuhurt already, so mbona umtarajie tena mkwe pamoja?
Venye mi namjua ana cheating and then anarudi, so atarudi tu tena, usi wa kwanza.
Wait, huyo amesema chali yake huwa ana cheat na anarudi.
So ako normal na hiyo kitu, ako comfortable na hiyo kitu.
Ogopa ugonjwa, ogopa ugonjwa, hii ni Kenya.
We.
Already tuko na mtoi, so nishazoea, ataenda arudi, ule tu ni side chick.
So we you don't have a problem with him having a side chick?
Sasa sina hata.
Na mko na mtoto?
Mmoja.
We, hii ni ngumu. Ulikuwa unajua wako na mtoto?
Sikuwa najua ako na mtoto. That's an issue.
Na wewe uko na chali yako mwingine?
Mi sina chali. Si nilikwambia mi nimekuwa single.
We.
Tena udate.
Sasa juu unadanganywa, wewe ni side chick tu.
So hiyo ni side chick tu, hiyo inakupatia comfort.
Sasa sina shida, si bora atarudi. Wewe utatumwa tumwa and then utaachwa tu.
We. Tutumiwe tumiwe alafu waache.
Uko sure, uko sure. Uko sure uko kwa akili yake. Uko jua kenye uko sure kenye tumeplan unajua.
Serious, yote ni uongo anakudanganya. Mimi ndo nakwambia.
Ndani juu ya venye ako open na mimi si venye alikuwa open na wewe.
Unajua aje? Uko sure?
Si venye amekuwa akiniambia, si niko na proof.
Hebu tuambie Kenya amekuwa
Mimi namjua vizuri than you. Mimi nimekaa naye kitambo, wewe ni wajuzi, wewe ni wa kukuja.
Sasa mbona anakuachanga anaenda kwa watu wengine? Ni nini umpeangi?
kwani anaendanga kwa watu wengine apart from wewe?
Si venye amesema. Sasa watu wengine si mimi niko ndani. But mimi nikiwa na yeye sijaona akienda kwa mtu mwingine, so hizo stories za watu wengine hizo ni zake na yeye, hizo sijui.
Na wewe wewe?
Uko sure?
Na nikuulize because sasa anaendanga kwa watu wengine anarudi kwako. Wewe mnatumia protection ama?
Hiyo ni yangu mimi na yeye.
Magonjwa ziko. Hii ni Kenya.
Sawa. Haya, tutapita. Tutakuwa naenda kupima.
Because like to me it seems like wewe hauna issue na yeye kucheat.
Sina shida, nishamzoea.
Ama pia wewe you're doing the same.
Si kila mtu lazima acheat. Huwezi kaa na mtu mmoja. Juu akikucheat pia una cheat.
So you have someone else.
Yeah. Si pia kana mwingine, si pia mimi kana mwingine. Vitu si nikushare.
We? Guys, hebu we unashare mtu wako na mtu mwingine?
Nani mi siwezi share.
Na we
Na kwanza kitu ingine, huyu sasa sijui hadi mi siwezi kuwa na dem kama huyu. Kama unajua mi na kuplay, unajua kwanza yeye ndiye anapea huyu boy nafasi ya kumplay juu yeye ndiye anamruhusu. Juu kama unajua na kuplay then mbona mko na yeye? So yeye ndiye anampea ruhusa ama ni aje?
Eh. Eh. Ah, mi kushare msamaha.
Unajua shida inakuanga moja. Unajua kama umependa msee, unashindwa vile utatoka kwake, unaona? So huyu dem maybe anampenda sana ile ya hata aenda arudi bado watapendana, unaona? Love, unajua ukishapenda mtu
Kwani ni malaika?
Unaona mimi ni share mtu kwani ni YouTube link bana.
Hakuna.
Siwezi. Ah, hiyo link ya YouTube hapana.
hawezi share.
Naweza share tu YouTube link lakini dem hapana. Sasa mimi naona huyu dem anakatuna huyu chali juu alishazaa. Ame accept tu hali yake si poa.
Ui, umeaccept hali yako si poa.
Juu ni baby daddy.
So baby daddy, you just find someone else and move on, ama?
Hakuna hapo, kuna kitu moja yenye hizi change. Sasa unaelewa? Already nika na mkidi wake, so hakuna kitu ta change.
So wewe unamcheza tu lakini.
Pia mimi namcheza, si pia ananicheza. Sasa tunachezana wote.
We?
You guys tell me what you think of this. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.